Tunaanza na taarifa ya mkazi wa Morogoro aitwaye Cosmas Hango. Huyu ana umri wa miaka 18 ambaye amehukumiwa kuchapwa viboko 6, na hii ni baada ya kukutwa na hatia ya kumbaka msichana mwenye umri wa miaka 13. Hukumu hiyo imetolewa mapema leo na mahakama ya wilaya ya Gairo mkoani Morogoro chini ya kifungu namba 131 kifungu kidogo cha pili A cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Teresia Mwanga alikuwepo mahakamani wakati hukumu hiyo ikiwa inatolewa. Teresia, hapo mahakamani, kwa mujibu wa ushahidi ambao umetolewa, imeelezwa kwamba tukio hili lilitokea lini na katika mazingira yapi?
Kwa mujibu wa maelezo ya kesi hii Raymond, ni kwamba tukio hili lilitokea Septemba 9 mwaka 2023 ambapo mtuhumiwa alimrubuni binti huyo na akamshawishi kutoroka nyumbani, wakaenda kwenye nyumba ya kulala wageni. Tukio hilo la kumbaka, na huyo binti alikuwa anaishi na dada yake. Kwa baada ya dada yake kumkosa binti, alianza kumtafuta na akakutana na msamaria mwema, akamweleza kuwa alikuwa na huyo kijana na wameelekea katika nyumba hiyo ya kulala wageni, na kisha dada alienda polisi na kuongozana na askari polisi kufika katika eneo hilo la nyumba ya kulala wageni na kumkuta binti pamoja na kijana huyu wakiwa tayari wameshafanya mapenzi, na vipimo vilivyofanyika kulingana na ushahidi wa daktari, lakini ushahidi wa polisi, mahakama imethibitisha kuwa kijana huyo alifanya mapenzi na huyo ambaye alikuwa na umri wa miaka 13. Na kwa mujibu wa sheria ni kwamba kijana huyo alifanya kosa hilo kinyume na kifungu namba 130 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili na kifungu namba 131 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 ambayo imefanyiwa marejeo mwaka 2020.
Teresia, imezoeleka katika kesi za aina hii za wakina Cosmas na wengine, hukumu ambazo zimekuwa zinatolewa unakuta muhusika anafungwa jela, pengine viboko vinakuwa ni adhabu ya ziada. Jaji alisema nini wakati akitoa hukumu hiyo?
Baada ya kusoma maelezo ya hukumu, aliuliza akaangalia mshtakiwa kwamba hilo ni kosa lake la kwanza na hana rekodi ya kosa jingine, lakini pia kwa mujibu wa kifungu namba 131 kifungu cha pili kina hukumu inaeleza kuwa mshtakiwa kama ana miaka 18, lakini kama ni kosa lake la kwanza hukumu yake ni kuchapwa viboko na mahakama ndio itaamua ni viboko vingapi. Kwa hivyo hakimu ambaye ametoa hukumu hii ambaye ni Victor Kianguka amesema ametoa amri ya kuchapwa viboko 6 ambavyo vitachapwa na magereza.
Teresia, asante sana kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Morogoro.
Asante sana Raymond.